Jamani, nampa maiki V Kiredio. V wa Kiredio. Ah, V bwana. V, hebu bwana. Kwani usiongee?
Sauti haitoki, sauti haitoki.
Hawezi.
Sauti haitoki, imekauka.
Haya. Ah, mimi naelewa. Sauti yake imekwama. Sawa. Kiredio, una nini la kusema kwa ajili ya Asma?
Kiukweli nimeshasema mengi sana.
Tuna familia nyingi tu hapa. Ehe, tuendelee Kiredio.
Nimeshasema mengi sana ambayo kiukweli nahisi nimeyamaliza, labda tu mbele yenu, lakini mimi na Asma tumeshaongea sana tangu siku ya kwanza hapa, familia yetu nzima kama mnavyotujua, Mr. UK, Mwantobe, Mama Chanja, wote tulikuwa tunapambania hili jambo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu limekuwa. Asma, sisi ni familia yako, kama alivyosema nadhani ni Nsela ni Garabia amesema kwamba kufungua biashara ni jambo la kwanza, alafu kupata wateja ni jambo la pili. Biashara imeshafunguliwa, kwenye jambo la pili tutakufa wote. Yaani tutahakikisha watu wanakuja hapa kama jinsi watu wanavyotulipa huko matangazo tuwafanyie, tunashindaje kufanya matangazo ya nyumbani? Kwa hiyo nguvu ambayo nilikuwa naiweka huko nje, hii ni familia yangu. Asma ni mtu ambaye na shida naomba milioni 3 ananitumia. Sasa hiyo nguvu hiyo tutaiweka hapa kuanzia kesho. Yaani kuanzia kesho tuwafuatilie tu page zetu. Kiukweli mzigo ishaisha huko. Tafute mzigo unaofuata. Hongera sana. Kama tulivyosema jana, tukikosa mchele ni ngumu kulala njaa, wakati tunaweza tukaja tukakopa hapa na tukaja tukapika kwako. Tukala wote. Hongera sana ndugu yangu. Haya.
Kuna familia nyingine ya Mwantobe. UK. Familia nyingine hii hapa. Tunachofurahi rudi mtoto. Eh? Na vita ni kubwa. Haya. Uzuri hii familia tumebarikiwa kuwa na zina, yani familia zinapatikana ndani ya huduma. Familia ya Mr. and Mrs. Mr. UK. Karibuni bwana. Asma ni mwanafamilia. Utakoma.
Mimi naomba nitoe mkono wangu kwa heshima kwa Asma. Kwa heshima, unajua mkono wa heshima ni hivi. Kwa hivi. Kwa heshima.
Safi.
Hii kwake ni heshima kubwa. Sawa, tunajua kwamba tunafanya kazi sana, lakini matunda ya kazi sio hela tu. Unaelewa? Ni hela kuendelea kutengeneza hela, kuendelea kuinvest ili tuendelee kuzidi kuwa katika level ambazo tunatakiwa kuwa. Kwa hiyo Asma ni moja ya watu ambao wanafanikisha hilo kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo napenda nimpe pongezi, na kama alivyosema ndugu yangu Kiredio kwamba nguvu tulikuwa tunapeleka huko itakuja hapa. Huu mzigo umeisha, au sio?
Safi. Bibi ana la kusema hapo labda?
Sina cha kusema zaidi ya kumwambia ndugu yangu Asma hongera sana. Pia nilichokifurahia zaidi ni kwamba tukikosa chakula tuna njaa, tunakuja pale tutaona namna ya kukopa mchele dukani. Nimefurahi sana, hongera sana ndugu yangu. Mungu akubali.
Sawa. Haya, Mama Chanja. Saidi Chanja. Namuona kijana wako hapa Remi yupo.
Ndio.
Namuona binti yako hapa Asma yupo.
Ndio, njoo.
Binti yako yupo hapo.
Ubavu wangu.
Safi. Mama Chanja.
Ndio.
Mimi najua wewe huna cha kumwambia Asma kipya.
Sina.
Zaidi waambie watu ambao wanakuona wewe na ukaribu wako na Asma, Watanzania wengine, juu ya hili swala lilofanyika leo.
Ndio. Niwaambie nini? Haikuwa rahisi.
Safi.
Ili duka mnaloliona limelipiwa kodi. Hatujaweka hata hilo bango, limelipiwa kodi, hatujaweka chochote hatujafanya. Kwa kodi hapa imekimbia kama miezi 3. Tunapambana tu. Haikuwa rahisi. Huyu alikata tamaa akasema naacha. Unamwachia nani kodi sasa? Kwa haikuwa rahisi, tumepambana. Tumeweza.
Kwa wanaohisi ni mkono wa mtu, wajue ni mkono wa Bwana.
Mkono gani? Natetemeka. Nashindwa niongee nini.
Nani?
Haikuwa rahisi. Unaharibu speech yangu, niheshimu.
Ah, basi. Wewe usikilize speech.
Jamani, haikuwa rahisi.
Mina, nimemwona Minali.
Ngoja nimalize koi, mimi natakuja.
Haya, haya. Usilie, usilie. Nani mamangu? Naomba nipite kidogo. Usilie mamangu.
Silile.
Usilie.
Haikuwa rahisi. Unapomuona mtu analipa kodi ya frame Sinza, basi sio rahisi.
Heshima.
Ni hayo tu jamani, tusapotiane kama tunavyosapotiana kwenye hizo clip za comedy mtandaoni, tunasapotiana kwenye kutrendishana ujinga, mnatrendishaga ujinga nyinyi. Tusapotiane na huku sasa.
Sawa.
Ni hayo tu.
Sawa. Asante sana na Machanja. Nimemwona Mina.